Yes, uhali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu pate zile vitamin za kimichezo, na hapa tunazungumzia michezo kwa kiasi kikubwa. Langu jina ni Jonas Jones JR, lakini nyuma ya kamera ni Fabiano JR, mtu mnene bigi jeusi. Niko na Shabani Mpira Pesa, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi yanayohusiana na michezo, na kituo chetu ni kile kile Magomeni Mikumi katika tawi la Mpira Pesa. Tuko hapa na Shabani. Shabani, yako mengi sana ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa mpira miguu, lakini kubwa zaidi taarifa kwa umma ambayo ilitolewa Simba, lakini vile vile ni taarifa ya majibu ya wizara kwenda kwa Simba ambayo imetoka. Inaonekana safari hii Simba ameandika barua kwenda wizarani kuomba kufanya mazoezi. Watu wamekuja juu na kusema kwamba inaonekana tarehe ile siku ya tarehe 7 kwenda tarehe 8 Simba utaratibu ambao kufuata pengine ndio huo kuandika barua ama vipi? Tuko hapa kuzungumza na Shabani. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Mambo ni mengi wana Shabani.
Mengi sana, alafu muda wenyewe ni mchache mno. Kwa hiyo ukitafakari hiki kutoka kwenye hili unabaki unaweka bando mpaka simu inaisha chaji, unasubiri hiyo taarifa kwa umma, maana yake zimekuwa nyingi na propaganda za mitandao sasa hivi kama wanavyosema au sasa hivi utandawazi basi na zinachanganya sana watu.
Hatari.
Si lakini sisi tunashukuru, ila maandalizi yetu kuelekea mechi yetu ya Jumapili kwetu upande wetu kama tawi yanaenda vizuri. Yes.
Bwana, kutoka Juni 2 mpaka leo tunapozungumza na wewe Shabani, zimetoka taarifa kwa umma 1, 2, 3 kwa upande kwenye ukurasa wa Simba, na hii yote ni kuhakikisha kwamba wao wanafuata kile ambacho mnakihitaji. Shabani, tuambie kwa namna ambavyo umezipokea hizi barua, kuna jinsi ambavyo unaona pengine labda Simba wanafanyiwa ubaya ubwela, na ubaya ubwela unawarudia?
Hapana, Simba wanafuata utaratibu na Simba sio klabu ya mtu mmoja kwamba mnaweza mkakaa nyumbani kwenye familia mkazungumza mkamaliza. Simba iko dunia nzima ili watu wapate taarifa klabu yao, kwa sababu wana shauku za kujua kwamba kinachoendelea ni nini. Unajua hii mechi sasa hivi iko kwenye mtego. Kwa hiyo kila mwana Simba anahitaji kupata taarifa, na mtoa taarifa ni viongozi wao ambao wao ndo wanatoa taarifa official kwa sababu ya mashabiki wao na watu wengine. Kwa hiyo ndo maana unakuta taarifa kwa umma za Simba lazima ziwepo. Nimeona leo kuna baadhi ya wachambuzi wanajaribu kubeza kwamba kwa nini Simba wanaingilia mamlaka ya kuzungumzia kitu ambacho TFF au bodi ya ligi wanakifanyia kazi. Simba wanachofanya wanawakumbusha mashabiki wao na wanachama wao, kwa sababu wao hawapati taarifa kutoka kwa shirikisho. Mpaka leo shirikisho liko kimya. Jana tu bodi ya ligi ndo tumemuona Karim Boimanda akatoa taarifa na akasema kwamba kuna taarifa nyeti zinaweza zikatoka, lakini taarifa nyeti zile zikageuzwa na kila mtu anavyotaka yeye katika mitandao. Wengine wakasema nyeti mechi inapelekwa mbele, wengine kila mtu kaongea lake. Kwa hiyo Simba ni wajibu wao kuwajulisha wanachama wao na mashabiki wao kwamba sasa hivi tulipofikia ni hapa. Ndio maana wakaandika taarifa kwa umma kwamba kuna maneno mengi yanasemwa, ila watu wasimame katika msimamo. Mpaka sasa hivi tunayotekeleza na kuifuata ni maneno ya bodi ya ligi ambayo yalitamkwa ya kwamba game inapigwa mwezi wa 6 tarehe 15. Kwa hiyo hata Simba na wao wanaenda kwa kazi ya pale pale. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wetu na niwape shukrani zote, wako karibu na sisi na wanathamini sisi, ndio maana wanatupa taarifa kila muda.
Bwana, pengine labda mashabiki wamegawanyika katika pande mbili. Leo kama ulibahatika kusikiliza mmoja kati ya mashabiki wenzenu wa Simba maarufu kabisa Mzee Saidi amezungumza na chombo kimoja hapa Tanzania na kusema kwamba yeye anaunga mkono Yanga kutokupeleka timu, na anashauri pia vile vile na nyinyi Simba msipeleke timu, kwa maana tarehe 8 mlikataa kupeleka timu uwanjani kwa kigezo kwamba kuna uvunjifu wa amani na kanuni. Kwa hiyo mlikuwa mnahitaji hatua madhubuti zichukuliwe, lakini safari hii mnaitaka mechi, hamuhitaji tena zile hatua madhubuti zichukuliwe na hamhitaji tena ripoti ya uchunguzi. Yeye ametafsiri kwamba nyinyi Simba ni vigeugeu, kwa maana hamna msimamo maalum. Pengine labda kile ambacho amekizungumza yeye unaungana naye kwamba mlikuwa mnahitaji Shabani, mlikuwa mnahitaji ripoti kwanza kabla ya mechi, maana sasa hivi mlisema mchezi mpaka ripoti itoke, lakini sasa hivi mmekubali kucheza kabla ya ripoti. Shabani,
Mimi sipendi sana kumzungumzia mtu kwa sababu Unapomzungumzia mtu inakuwa kama vile unamsema ule mtu kwa maneno yake, lakini nadhani kila mtu ana utashi wake na alivyoamka nyumbani kwake na maneno yake anajua yeye mwenyewe anavyosema. Lakini mimi sizungumzii kwa sababu mtu fulani kuna kitu ana ni favor ili mimi nipate maisha yangu yaende mbele. Mimi naizungumzia klabu yangu ya Simba.
Ndio kuna watu wako hivyo.
Ndio maana wanazungumza maneno kama hayo, kwa sababu hata Mzee Saidi sio maneno hayo tu. Mzee Saidi kashaenda katika kikao na kwenye iftari na akatukataa sisi wana Simba, na kuna maneno mengi akawasifia hao ambao wamegoma. Kwa hiyo ndio maana nikasema sipendi sana kumzungumzia kwa sababu itakuwa kama vile kuna maneno fulani kati yangu mimi na yeye tunagombana, kati ukiangalia katika hali ya kawaida anaweza akawa ni babangu kabisa mzazi. Sasa sio kitu sahihi, alafu tumekutana kwenye mipira, mwisho wa siku then kila mtu anaendelea tu na maisha yake mengine. Mimi nizungumzie Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu ya mpira. Na kuna watu aina tofauti kwenye haya makundi ya Simba Sports Club. Kuna wengine wanaiona Simba ikiwa uwanjani. Kuna wengine wanaifuatilia Simba mpaka inasimama mpaka sisi tukaja kupenda. Na kuna wengine wanaipambania Simba kwa kila tone, wanapoinua Simba mguu na wao wapo.
Shabani nakuona sana
Sawa? Yes, kwa hiyo kuna watu makundi tofauti. Alafu kuna wengine wamekuja sasa hivi ambao ndio wao wanataka viewers katika mitandao, maisha yao yaende. Sasa twende kwa wale Simba ambao wanaifuatilia timu yao.
kwenye Simba yao.
Yani wote ni Simba yetu, lakini kila mtu kwenye Simba ana maslahi yake. Kuna mwingine maslahi yake timu ipate pointi 3.
Yeah.
Kuna mwingine maslahi yake anavyoikandia Simba yeye anapata maslahi. Wapo wao wametengenezwa. Ila wapo wengine wanavyoisemea ovyo maneno ya Simba wao wananufaika. Na kuna wengine ukiongelea ovyo Simba mwingine anatetemeka, anatamani ya kung'ang'ania kuwe kwa sababu timu yake anaipenda. Kwa hiyo kuna watu aina tofauti. Kwa hiyo mimi simkatazi mtu kusema, ila kwa maoni yangu mimi kwanza tuliweke sawa hili. Simba hawajagomea mchezo wa tarehe 8. Hapana. Simba mpaka mechi imekuja kuahirishwa kuna kitu kilifanyika. Ndo kilio chetu iko. Na nadhani watu wengi wangesimamia hapa. Leo wasingelaumu bodi ya ligi, wasingemlaumu sijui Karia, wasingemlaumu nani, wangesimamia hoja za msingi. Walioahirisha mechi ya tarehe 8 ni Yanga Africa.
Sio Simba.
Sio Simba na wala sio bodi ya ligi.
Sasa waliahirishaje na walipeleka timu uwanjani?
Yes, hilo ndo swali sahihi.
Twende kazi.
Kosa lolote linakuwa lina kiini.
Yeah, kweli sahihi.
Sawa, hamna kosa ambalo halina kiini.
Halina chana, yeah.
Mechi ilikuwa tarehe 8. Kwa utaratibu Simba ingebidi wakafanya mazoezi tarehe 7 Benjamin Mkapa katika uwanja ambao unachezwa mechi kikanuni. Sawa. Simba wamefika pale wamekuta watu wako getini. Wamezuia geti.
Wanazuia.
Wanasema hapa haruhusiwi kuingia mtu yoyote kwa sababu sisi hatujapewa taarifa zenu. Sio meneja wa uwanja, sio mtu mwingine yoyote, bali ni mashabiki ambao wengine walivaa sare za timu tunayocheza nayo. Viongozi wetu kwa hekima, maana kama asingekuwa na hekima wangeshuka, wangepigana, watu wangeumizana. Leo tungesikia kuna watu wamekufa, leo tungesikia kuna watu wamepata matatizo, labda watu hilo hawalioni. Baada ya kuzuia msafara ule, baadaye Simba wamevumilia, wakaanza kupiga simu kwa viongozi wanaohusika.
Bana, kwa nini?
Kwa nini wanatuzuia watu ambao hawako kisheria? Na wale watu wako nje na video zao zipo. Sawa. Baada ya pale kilichotokea pale, akaambiwa meneja uwanja. Meneja uwanja anaonekana alikuja mpaka katika geti. Lakini na yeye akasema kwamba mimi nimepigiwa simu kutoka juu kwa maelezo kwamba nisifungue geti, kwamba mimi sina taarifa yoyote hapa ya kwamba kuna timu inakuja kufanya mazoezi. Sijui umeelewa vizuri.
Msukumo kutoka nje kwenye mamlaka.
Huo msukumo kutoka nje kwenye mamlaka ya nje kabisa ya mpira. Lakini ukiachilia hayo yote, lile kundi bado liliendelea kuwepo mlangoni. Hivi niambie wewe Mtanzania awe mtangazaji unaonioji, leo Simba yule dereva wa ile gari Peter angesema alosimama pale getini aende na gari awapushi awagonge avunje geti, ingekuwaje?
Ah, ingekuwa tafulani. Simba angepigana
Simba wametumia hekima, wametulia, wameomba kistaarabu. Baada ya muda wamekuja askari wa jeshi la polisi. Askari wale inaonekana walikuwa wachache katika gari yao, nasikia walikuwa kama askari wanne, sawa, wanne au watatu. Walipofika pale wameuliza shida nini? Wale wahuni walokaa getini wanasema hawa wamekuja bila taarifa na kufanya mazoezi na hizi gari zao zina watu aina tofauti, kwa hiyo haruhusiwi kwenda kuingia ndani. Swali lilikuwa dogo tu askari kuwauliza wale watu.
Nyinyi mnazuia kama nani? Swali dogo tu, tena alitaja hata nguvu. Nyinyi mnazuia kama nani? Oh, sisi tumeambiwa tuzuie kwa sababu mechi ya dabi watu haina, kwa maelezo yao au mabouncer wanasema kwamba wao Simba na Yanga hazina utaratibu wa kufanya mazoezi kabla siku moja mchezo. Wangeuliza tu kanuni inasemaje au sheria zenu za mpira zinasemaje. Wale lazima wangesema oh, hapa ingii mtu. Swala dogo tu. Wale watu walikuwa kama watu 30 40. Jeshi la polisi linaweza kuzuia watu 30 au 40? Linashindwa. Jeshi la polisi linashindwa. Kwa hiyo chanzo cha hiki cha hii mechi, kwanza wale wahuni, lakini la pili hata jeshi la polisi nalo limezembea. Tuzungumze ukweli, haina haja ya kufichana, kwa sababu kama wangechukua sheria, tumeona juzi hapa watu wameenda kusikiliza kesi tu mahakamani Kisutu, hawako kisheria, hawakutolewa, kesi haikuendelea. Kwa nini wale waliachwa mpaka Simba wakakaa nje masaa matatu manne? Kwa hiyo ile issue inaonekana ilitengenezwa. Sasa leo utakuta mtu anakaa anauliza chanzo, kwa nini Simba hawakwenda? Lakini achilia hayo yote, wale hawakuzuiliwa tu, walizuiliwa kwa maneno ya kashfa na vitisho kutoka kwa wale watu ambao walikuwa pale mlangoni, na haya maneno yalikuwa ya kushuhudiwa na wale askari ambao walikuwepo, walikuwa wanasikia maneno. Mwisho wa siku na wale askari wakaungana na wale wahuni wakawaambia Simba warudishe gari nyuma. Kwa hekima za viongozi wa klabu ya Simba, tena nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wangu, niwape maksi zote viongozi wangu. Hawakutaka kumpigia mtu mwingine aliyokuwa nje ya pale simu aende, kwa sababu walikuwa wana uwezo. Tukio limefanyika kama masaa matatu manne. Hata mtu aliyokuwa Gongo la Mboto Chanika au kutoka sehemu hata Tegeta alikuwa na uwezo wa kufika eneo la tukio. Lakini viongozi hawakupiga simu. Walichofanya baada ya tukio lile, walirudisha gari zao nyuma, wakageuza gari zao, wakaondoka, wakakaa kikao cha dharura, wakaandika barua katika bodi ya ligi kwamba sisi kutokana na 1 2 3 wachezaji wetu kwanza wametoka nje ya mchezo, wameongelewa maneno ya ovyo, wametukanwa matusi, wamezuiliwa wasifanye mazoezi. Timu yetu ina masaa zaidi ya 20 na haijafanya mazoezi. Walitaka wakafanya mazoezi leo ili wajiandae na mechi. Wametuzuia mechi hii, hatutocheza mpaka tufanye ufafanuzi wa yale yaliyofanywa pale. Kwisha. Walipoandika barua Simba wameenda kupeleka barua, imesomwa, bodi ya ligi wametafakari, wameona yale mambo ya Simba yana mashiko. Ndio maana katika ile mechi kamishna hakwenda, marefaria hawakwenda, na watu muhimu wote hawakwenda, ila jamaa zetu kwa ubishi wao wakaenda. Sasa ukiniambia unamtafuta mtu ambaye kasababisha chanzo cha huu ugomvi, mimi nakuona wewe mnafiki. Wakati chanzo kinajulikana. Laiti kama hawa wasingezuia ule msafara, Simba angefanya mazoezi, mechi isingechezwa. Kwa nini leo uende kumlaumu bodi ya ligi? Kwa nini leo muende kuyumbisha bodi ya ligi? Kwa nini leo ili swala liende kwenye bunge watu wazungumzie? Kwa nini leo watu watolee mifano? Ndio maana tunasema mpira wetu unaongozwa na watu waliokuwa nje, sio wanaoongoza mpira. Na hiyo style na ndio hii, kwa sababu Simba hata wazo ambao walilosema kwamba wachukuliwe hatua watu waliofanya ile tukio ili na wao wajiridhishe. Baadaye akatokea mzee Mguto akasema hekima na busara itumike. Simba walikubali hekima na busara kwa sababu wale watu waachwe, mechi ikaahirishwa, ipangwa tarehe nyingine. Baada ya TFF kupanga tarehe nyingine, Simba alikataa. Pale ndio imetumika hekima na busara. Waliofanya lile tukio hawakuchukuliwa sheria, aliyepiga simu kutoka juu hakuchukuliwa sheria, ili maisha yaendelee na mpira wetu usonge. Si ndio hivyo? Hizo ni hekima za Simba. Ndio maana Mguto akawaambia lazima tutumie hekima na busara. Lakini kuna watu ambao hawana hekima na busara, hawakulizika na hili. Wakaiona hata bodi ya ligi na TFF haifai, wakapaa moja kwa moja wakaenda kasi. Hawa ndio hawana hekima na busara sasa. Hawa ndio watu waliosababisha hii vurugu, na wao ndio wameenda kasi. Wameenda kasi kwa sababu hawana hekima na busara, wamefeli kasi. Wametoka kasi, wamerudi tena hapa. TFF baada ya kupata majibu kutoka kasi, wakatangaza mechi ipo. Wakaja na hoja. Hoja yao ya mwanzo walisema hawachezi kwa sababu ile mechi namba 184 kama wao washacheza imepita. Wanataka pointi na wanataka fidia milioni 500 kutoka Simba na bodi ya ligi na TFF. Katika malalamiko yao walivyofeli, wamerudi tena wanasema hawahitaji chochote, wanachohitaji bodi ya ligi Ijiuzulu. Kamati ya masaa 72 ijiuzulu. Wilfred Kidao katibu mkuu hajiuzulu, na rais wa shirikisho hafai, na bodi ya ligi iwe chombo huru. Matakwa yao hayo manne. Baada ya pale wakaambiwa mchakato huu huwezi kufanyika kama mnavyotaka nyinyi. Wakakaa kimya, wakaona wamefeli, mechi wanatangaza ipo. Wakaja tena, hawatocheza mpaka wapewe pesa zao ambazo wamedhulumiwa kwa
Simba!